Kitabu cha Mwanzo sura ya 38 mstari wake wa 24 mpaka wa 27, tusome pale.
Amina. Ninasoma kwa jina la Yesu. Ikawa baada ya miezi mitatu, Yuda akapewa habari kwamba mkweo Tamari amefanya uzinifu, naye ana mimba ya haramu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Yuda akasema, mtoeni ateketezwe. Alipoletwa akapeleka watu kwa mkewe akisema, mimi nimepewa mimba na mtu mwenye vitu hivi. Akasema, tambua basi vitu hivi ni vya nani?
Ndio.
Pete hii na kamba hii na fimbo hii.
Ehe. Eh.
Yuda akafikiri akasema, yeye ni mwenye haki kuliko mimi, kwa kuwa sikumpa Shela mwanangu, wala hakumjua tena baada ya hayo.
Endelea.
Mstari wa 27, ikawa wakati wake wa kuzaa,
Ilipofika wakati wake wa kuzaa,
walikuwapo mapacha tumboni mwake.
walikuwepo mapacha tumboni mwake. Endelea.
Ikawa alipokuwa akizaa, mtoto mmoja akatoa mkono.
Mmoja akatoa mkono.
Mzalisha akautwaa uzi mwekundu akaufunga mkononi mwake, huku akisema, huyu ametoka kwanza.
Ehe. Ametoka kwanza, kirahisi tu. Endelea.
Ikawa aliporudisha mkono wake, tazama, ndugu yake akatoka.
Ehe.
Akasema, mbona umepita kwa nguvu wewe?
Mbona wewe wa pili umepita kwa nguvu?
Mambo ya nguvu na ya kuandame.
Mambo ya nguvu na ya kuandama. Hii ni familia ya Yuda.
Amina. Yes.
Yuda alikuwa na watoto wawili
Amen.
ndani ya familia yake.
Amen.
Emsema amen na ubarikiwe sana.
Amina.
Alikuwa na watoto, mmoja akiitwa Heri, mzaliwa wa kwanza, na wa pili aliitwa Onani.
Amen. Yes. Amina.
Watoto wa Yuda, mtoto wa Yakobo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Watoto hawa wawili, mmoja anayeitwa Heri ndiye alikuwa mzaliwa wa kwanza, akaoa binti mmoja anaitwa Tamari.
Yes. Amina. Amen.
Baada ya kumwoa yule binti, Biblia inasema Eri akamfanyia Mungu maovu.
Yes.
Biblia imeficha, haiandiki ni maovu ya aina gani.
Amina.
Mungu akamuua akafa kabla hajampa mimba Tamari.
Yes. Amen.
Kwa desturi za Kiyahudi ilikuwa ni lazima mdogo wake anayeitwa Onani amrithi mke wa ndugu yake ili ampe mtoto, ampatie uzao. Ikafanyika ile desturi.
Amen.
Sasa maandiko hayajaficha, yameeleza waziwazi kwamba wakati alipomwingilia, ilipofika wakati wa kumwachia ile damu nyeupe inayoonekana kama mbegu, akatoka akatoa nje.
Amina. Yes. Yes. Amen.
Maandiko ndio yanavyosema, msije 38 mstari wa kwanza. Ikawa wakati ule Yuda akashuka kutoka kwa ndugu zake, akamfikia mtu Mwandulami jina lake Hira. Yuda akaona huko binti mtu Mkanaani jina lake Shua, akamtoa akaingia kwake, naye akapata mimba, akazaa mwana, akamwita jina lake Heri, ndio mtoto wake wa kwanza. Akapata mimba tena akazaa mwana, akamwita jina lake Onani.
Amen.
Akaendelea akazaa tena mwana mwingine akamwita Yuda. Sema amina.
Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana. Yuda alipozaa, Yuda akamwoza mke Eri, mzaliwa wake wa kwanza, na jina lake huyo mke wa Yuda wa kwanza wa Yuda alikuwa mbaya machoni pa Bwana. Kama unasoma vizuri maandiko utakuwa unanifuatisha vizuri sana.
Amen.
Biblia inaeleza, haionyeshi ubaya gani.
Amen. Yes.
Biblia inasema na Bwana akamuua kabla hajazaa, akamuua. Sema amen.
Amen.
Kwa nini akamuua kabla hajaeneza ile mbegu ya ubaya? Kwa sababu angezaa, manake wale watoto wangerithi hicho kitu kutoka kwa baba yao.
Yuda akamwambia Onani, usikilize kwa makini sasa.
Amen.
Uingie kwa mke wake nduguye ukamwoe, umwinulie ndugu yako uzao. Sema amen.
Amen.
Sasa hizi desturi kuna makabila mengine pia hapa Afrika na Tanzania wanayo. Sasa mstari wa 9, Onani akajua ya kwamba uzao hautakuwa wake. Unaona sasa? Akaona akizaa na mke wa ndugu yake ambaye ameshakufa, uzao hautakuwa wake. Ikawa alipoingia kwa mke wa nduguye, sasa kuingia utaelewa alivyoingia, akamwagia chini asimpe nduguye uzao. Sasa ni andiko hilo.
Amen.
Mstari wa 10 sasa, baada ya hilo tukio, neno hili alilolifanya likawa baya machoni pa Bwana. Basi Bwana akamuua na yeye. Sikiliza, watoto wote wawili wa Yuda ambao ni Eri na Onan wakafa.
Amen.
Ikawa ni mizoga inanuka kwenye nyumba ya Yuda, hana mtoto tena.
Amina.
Ni mizoga, watoto wameshakufa, wamezikwa. Alikuwa na watoto wako hai, kabla hawajawa na uzao wote wakafa.
Amen.
Kwa hiyo Yuda akabaki hana mtoto. Sasa katika kutembea tembea, mkwe wake akawa hajapata mtoto, na alijua mkwe hana mtoto, akaenda sehemu ambayo ni kama sehemu ya kujistiri wakati wa kilio na machozi kwa mambo yaliyomtokea, kuuawa kwa watoto wale wote.
Amen.
Alipoenda kukaa kule, akasikia Yuda amekuja kwenye lile eneo. Sasa mama huyu anamuonea huruma na ameshajulikana ni mkwe wake kwa ndoa. Akamfuata, akajifanya kahaba, akakaa njiani. Sema amen.
Amen.
Yuda akampenda, akaenda kulala naye usiku.
Yes.
Akamwambia, siwezi kulala na wewe bila kunipa chochote. Akampa pete yake, akampa na fimbo yake, akamwambia kesho nitakutumia kondoo.
Amen.
Yule mtu nitakayemtuma aje akuletee kondoo, hebu sema amen.
Amina.
Akuletee kondoo, utampa hii pete yangu na utampa na hii fimbo ya kwangu.
Amen.
Ametuma yule mtu, yule binti hakuwepo tena kwenye yale mazingira. Yule kijana aliyetumwa akauliza, kuna kahaba mmoja hapa huwa anajiuza. Wakamwambia huko hakunaga hizo biashara. Kumbe ni Tamari ndiye aliyetumia njia ile ili aendelee alete uzao kwenye hiyo familia.
Amina.
Sasa usijaribu kwenda kulala na wakwe zako, ni laana. Sema amen, wabarikiwe sana. Sasa maandiko yanatueleza wazi vizuri sana. Tamari akapata mimba. Watu mtaani wakajua, wakamwendea Yuda wakamwambia, mkwe wako kafanya uzinifu na sasa hivi ana mimba. Sisi tunajua watoto wako walishakufa, kwa hiyo hakuna mtu anayeweza kumpa mimba. Akasema mleteni apigwe mawe mpaka auawe.
Yes.
Wakaenda kumkamata.
Amen.
Akawauliza, mnanikamatia nini? Asema ni kwa sababu umepata mimba, umezalilisha familia ya Yuda.
Amen.
Akasema aliyenipa mimba ni mwenye hii pete na mwenye hii fimbo, ndio alama yake. Wakamkamata wakampeleka kwa Yuda. Yuda akamwambia, leo unachinjwa shingo, umetuaibisha na familia yangu. Akamwambia, kabla hujanichinja shingo, hii pete unaijua? Asema hii ya kwangu hii.
Na hii fimbo unaijua? Hii fimbo yangu. Akasema basi mwenye hivi vifaa ndio mwenye mimba.
Yes.
Yuda akabadilisha kauli pale pale.
Amen.
Akasema kama ni hivyo basi mwenye makosa ni mimi.
Yes.
Kwa bahati mzuri ile mimba ikawa ni mapacha.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Na ndani ya wale mapacha alipozaliwa wa kwanza, Mungu akamrudishia uzao ule ule uliokufa.
Amen.
Eri na Onani wakatoka watoto wawili katika tumbo moja. Yule wa kwanza jinsi alivyokufa bila kuwa na mtoto kwa sababu ya maovu aliyofanya, hata yule mtoto aliyezaliwa alitanguliza mkono kafungwa kamba nyekundu.
Amina.
Kwamba kwa sababu amerudi kwa mara ya pili atakuwa na rehema za Mungu, atakuwa anakombolewa, akafungwa na kamba nyekundu.
Amen.
Mungu anapokunyang'anya kitu kimoja baada ya kuona mbeleni kitakuvuruga mahusiano yako na yeye, lazima akupe kitu kingine.
Yes. Amina.
Kama haukustahili kuolewa, utaolewa kwa damu ya nani? Ya Yesu. Ndani ya familia ya Labani kulikuwa na watoto wawili.
Amen. Yes.
Mmoja aliitwa Lea, mwingine aliitwa Raheli.
Amina.
Na wote walifatana kama mapacha.
Amen.
Nisikilize vizuri. Sema amen. Biblia inasema yule wa kwanza kutangulia kuolewa alikuwa dhaifu wa macho.
Amen.
Sasa ukiona Biblia inakuambia dhaifu, manake alikuwa na sura mbaya, muonekano mbaya wa maumbile, kiasi kwamba hakuna anayeweza kumuoa.
Amina.
Sasa mimi naona unaitika tu amina ambao ni ndogo. Na ndicho kilichofanya Yakobo asimchague.
Yes.
Akakubali, akamchagua Raheli na akakubali kutumika miaka 7 ili ampate Raheli.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sasa ukisoma kitabu hapa utaona kitu kilichomwangukia huyu mzaliwa wa kwanza wa Labani mpaka akaingia kwenye nyumba ya nani? Ya taifa la Israeli.
Amen.
Fikiria taratibu.
Yes.
Taifa la Israeli ni taifa teule.
Amen.
Ukiolewa ni kama umeolewa familia ya kifalme.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Kwa sababu unaenda kuzaa wafalme. Ibrahimu aliahidiwa kuzaa watu maalum sana duniani.
Amina.
Kwa hiyo ukiingia kwenye hiyo familia, umeingia kwenye familia ya kifalme.
Yes.
Utaanza kuzaa wafalme.
Amen.
Na viongozi na manabii, watu maalum wapakwa mafuta, waliobarikiwa na Mungu.
Yes.
Ukipata mwanaume Mwisraeli, manake umeingia moja kwa moja automatic kwenye familia ya Kiisraeli.
Yes. Amina.
Kila utakayemzaa wa kike au wa kiume anachota baraka za Mungu wa Israeli.
Yes. Yes. Amina.
Anaitwa aliyebarikiwa na Mungu.
Amen.
Akapata neema. Neema aliyoipata ni ya nini?
Yes.
Kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 30 na mstari wa 11 unaweza kuona maneno anayoyazungumza Lea mwenyewe, ukagundua kuolewa kwake hakukuwa kitu cha kawaida.
Amen.
Kuna watu ambao kutokana na mifumo iliyoko kwenye familia yao haiwaruhusu kuolewa.
Amina. Yes.
Juzi nilisema kuna vita ya kikabila, kuna vita ya kifamilia, kuna vita ya kiukoo, kuna vita ya mtu mmoja mmoja, kuna vita ya wazaliwa wa kwanza.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Hebu soma hilo andiko, unaweza kuona pale.
Mwanzo sura ya 30 na kuanzia mstari wa 11 nasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Lea akasema, bahati njema.
Bahati Ehe.
njema. Akamuita jina lake Gadi. Zilpa mjakazi wa Lea akamzalia Yakobo mwana wa pili.
Ehe.
Lea akasema, ni heri mimi, maana wanawake wataniita heri.
Ehe. Wanawake wataniita heri. Alikuwa hawezi kuolewa. Anasema bahati njema imeniangukia.
Manake sikustahili, jinsi nilivyo sistahili kuolewa. Biblia ikikusema una macho dhaifu, sio makengeza. Ina maana hata hayo macho hayavutii kwa mapenzi. Alipoolewa, kumbe ni bahati njema ilimwangukia.
Yes. Amen.
Akaolewa. Ninyi wenyewe mnafahamu, wanawake mnafahamu, kuna wakati unaenda kwenye harusi mpaka unashangaa, huyu mwanaume kulikoni? Mbona huyu binti kama mkubwa kuliko yeye? Au mbona sura yake kama namna gani? Sasa usijaji mambo ya bahati ya Mungu. Bahati imefanya nini? Imemwangukia. Inaitwa bahati njema.
Njema.
Kuna bahati njema.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Watu wengine wanatoka na laana kwenye matumbo za mama zao, wanapata bahati njiani.
Yes. Amina.
Na kueleza kitu ambacho ni cha ukweli.
Amen.
Ukisoma kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 9 na mstari wa 11, unaweza kuona jambo hili katika kiroho kabisa. Hebu soma pale.
Amen. Mhubiri sura ya 9 na mstari wa 11, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo,
Ndio. sio watu wenye mbio wanaoshinda katika michezo,
wala si walio hodari washindao vitani,
wala sio walio hodari washindao vitani,
wala si wenye hekima, wapatao chakula,
wala sio wenye hekima wanaopata chakula,
wala si watu wa ufahamu wapatao mali,
wala sio wasomi wenye akili na ufahamu wanaopata mali,
wala wenye ustadi wapatao upendeleo,
wala wenye vipaji, wataalamu wenye ustadi wanaopata upendeleo.
Lakini wakati, wakati, wakati,
lakini hebu sema wakati, sema wakati, rudisha tena, sema wakati, Hebu paza sauti, sema wakati, Piga mguu wa kulia chini, sema wakati wangu, Sema ni sasa,
wakati. wakati. wakati wangu. ni sasa.
Nataka kutabiri, nataka kutabiri Kuna watu wakati huu, mwezi huu wa 9 hautaisha kabla jambo halijawaangukia.
leo leo. Ndio. Amina.
Nasema wakati huu usipite.
Yes.
Uwe sehemu ya fungu la kupata.
Napokea.
Kabla wakati huu haujapita.
Napokea.
Maliza pale, maliza pale.
Yes.
Maliza pale.
Lakini wakati, na bahati.
Ehe. wakati Hebu sema na bahati.
Na bahati.
Haya mambo mawili uyakwepi.
Amen.
Wakati wako ukifika.
Amina.
Kama wakati haujafika, bahati itakusaidia.
Ndio. Ay, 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 yes.
Bahati njema.
Amen.
Hakuna la kushindikana ukiwa ngomeni mwa Yesu.